Makamu mwenyekiti, pole kwanza kwa matokeo.
Matokeo yalikuwa mabaya sana. Hatukuyafurahia, lakini tumeyakubali. Mpira ulikuwa mzuri, timu ilicheza kwa uzuri, iliwaheshimu Yanga, mipango yetu imekwenda. Lakini kama unavyoona beki wetu yule Manga aliumia mara ya kwanza, mara ya pili, tukapigwa mpira tukafanya kosa moja tukafungwa goli. So far so good, mpira ulikuwa mzuri sana. Ukitoa tukio la Shaban Juma, mpira ulikuwa mzuri sana. Ndio.
Nini sasa changamoto kubwa ambayo mmekutana nayo licha ya kwamba mmecheza mpira mzuri toka mnaanza, lakini baadaye kama kulikuwa kuna kupoteana hivi?
Changamoto kubwa ni kucheza nje ya uwanja wako. Kama tungekuwa tunacheza kule nyumbani na watu wetu wakaja, unajua watu wetu wamekuwa na hasira, wameona kama mechi imehamishwa bila utaratibu. Unaona uwanja umekuwa na washabiki wengi wa Yanga, washabiki wetu walikuwa kidogo wameshangilia, lakini tungecheza kule nyumbani tungefanya vizuri zaidi kwa sababu fans wetu wangekuweko na mambo mengi tungefanya, lakini kwa sababu ndio kanuni tunakubali.
Kuto kuwepo kwa mashabiki wengi wa Polisi Tanzania ndio kusababisha kwamba nyinyi mfungwe?
Kusema
Kuto kuwepo kwa mashabiki wengi wa Polisi Tanzania katika uwanja huu ndio kusababisha mfungwe au?
yani nyumbani ni nyumbani. Kwenye mpira kuna mambo mengi. Kwa nini wao Yanga walipenda sana tucheze huko? Kwa sababu walitaka tu kama wenyeji. Kama tungekuwa uwanjani kwetu, washabiki wengi wangekuwa wetu. Ile moral support ingekuwa kubwa. Na kutokucheza pale kumetuumiza, lakini mmeona aina mpira. Yanga nao wamejitathmini uwezo wao, professional wao, bajeti yao, na sisi kama nilivyokuambia yale mahojiano yetu, aina ya wachezaji wetu wa Tanzania na jinsi walivyocheza. Nilikwambia angalia Tarik Simba anavyocheza, mwangalie Datus Peter, angalia wale watoto kina Makapo wanavyocheza. Mimi am very proud kwa sababu wachezaji wengi wale wa kwetu wamecheza vizuri, ila mpira nao na matokeo yake. Ndio.
Labda kuna ubora wote ambao umeona kwenye kikosi cha Yanga leo?
Sijaona ubora wa kunitisha sana.
Lakini upo.
Ni professional na kosi kipana, lakini ungeniambia man of the match leo, ningekwambia Tarik Simba wa Polisi Tanzania.
Kwa nini Tariki Simba?
Angalia alivyocheza, alivyokuwa anacheza na kina Bangala, alivyokuwa anacheza wote pale katikati.
Kuna watu walikuwa wanasema pia ni Yassin Mustafa kutoka Yanga Sports Club.
Wenyewe watasema, lakini angalia mpira, angalia statistic yule mtoto alivyocheza, angalia mnavyowasifia Yanga pale katikati. Mwisho nilisikia mtu mmoja anasema angekuwepo Faisal mambo angekuwa mazuri. Sasa unaona Tariki amecheza, angalia mtu kama Maneno Mbegu, Yahaya Mbegu, angalia ile fullback aliyocheza, angalia alivyokata, angalia Shabani Juma amepiga cross ngapi, angalia Yanga alivyokuwa anakwenda. Kwa hiyo kiujumla walicheza vizuri, na kiukweli mnatakiwa mwape credit Polisi Tanzania kwa jinsi walivyocheza. Unaona mpaka sasa hivi watu wa Yanga wanakunywa maji tu, hawaamini kilichotokea. Hali ilikuwa ngumu sana.
Nini sasa unamalizia kuambia washabiki zenu wa Polisi Tanzania?
Washabiki wetu wa Polisi Tanzania tunawaambia wasikate tamaa. Sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu. Walivyoona timu tutaongeza jitihada. Mwisho tutakutana nao hawa tena, na hao wakubwa wengine tutakutana nao tena. Tunataka waoneshe competition na wao watushangilie, turudi nyumbani tujipange. Hii ligi ni ngumu ili tufanye vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.